Na mimi uniunganishie mzee.
Nimetoka kazi sipijua tena.
Umetisha sana mambo ya iPhone Steve Jobs.
Ah.
Aha.
Bana sasa
Da, huyu jamaa nampenda sana.
iPhone Steve Jobs.
mambo vipi?
Safi vipi?
Kwema.
Karibu asi.
Hali mambo.
Kaka mimi nakupenda sana.
Karibu.
Yaani
Acha wewe.
Alafu leo umekuja muda
ile mbaya.
Kwema.
Acha
ule ule.
Eh?
nikukumbatie tu.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima kwema.
Alhamdulillah.
Wa hali yako?
Nashukuru sana. Karibu kae.
Shukrani.
Unafanya nini?
Bana, nahitaji usafi wa kucha kidogo za mikono.
Kucha. Aha. Kumbe unatengenezaga kucha eh?
Ah, sana.
Zamani watu walikuwa wanaume wakienda saluni wakitaka kutengeneza kucha watu wanawashangaa, lakini siku hizi ndo style.
Dunia inabadilika unajua.
Eh, afu nasikia unapenda sana kushikwa shikwa.
Eh.
Ni sema hapa leo umemkuta blaza. Yule dada yuko wapi?
Eh?
Ah.
Unapenda kushikwa na madada nini?
Unajua zamani wanawake walikuwa wanatuonea sana.
Hayupo, sijajua.
Eh.
Kivipi?
Oh, sijui nini mwanaume atakao rafu bwana. Nani kasema hivi?
Ah, noma.
Amna,
Siku hizi hamna cha urafu wala nini.
Hamna.
siku hizi haki sawa kwa wote. Wote ni sawa.
Eh.
Mwanamke anavaa suruali na mwanaume anavaa suruali.
Ila hiyo haki sawa. Ila hiyo haki sawa brother imetua sana sisi.
Eh.
Hiyo ya haki sawa kwa wote.
Vibaya. Yaani wanawake wamekuwa design fulani hivi kama haki sawa imewafanya wamekuwa wajeuri kishenzi.
Ah, wajeuri like kivipi yani?
Mm. Salama, unajua mimi naweza nikakaa na girlfriend wangu hata wiki nzima hata hajafua wala hajapika.
Kwani yeye house girl wako yule,
Kwa sababu ndio haki sawa kwa wote.
Eh?
Kwa sababu haki sawa kwa wote, kwa hiyo ndio anakuwa anafanya
we vipi?
Sasa
hivyo.
House girl wako yule?
unataka uone kama yaani unataka kuniambia haki sawa ndo mama asipike?
Ah, kupika anaweza akapika, lakini kuniambia masuala sijui afui nini.
Anapika, sema kuna ile.
We vipi? Kwani wewe una mikono?
Yaani wasichana wameweka kucha siku hizi eh? Ziko hapa.
Huyu anakuwa bado
Hizo.
Ndio hiyo.
girlfriend, anakuwa bado hujamuoa. Kwa
Ziko hata kina mama. Unamkuta kucha amebandika vidole vyote kucha ziko hivi.
Atafua saa ngapi?
Atafua vipi?
mashine.
Sasa
Hata akiona nani kwenye pua anatoaje huyo?
Eh? Yaani sasa mimi siku nyingine naulizaga hivi mna hivi kweli hizi kucha na usafi wa mwili inakuwaje?
Kweli. Kweli. Demu aina gani unapenda Steve?
urembo unazidi sana.
Eh?
Demu aina gani unapenda?
Ah, mimi kitu cha kwanza awe mcha Mungu yani.
Mcha Mungu eh?
Yaani awe na hofu na Mungu. Awe na hofu na Mungu. Na sina rangi yani, rangi yote ni sawa.
Aha, watu wanapenda vyeupe.
Ehe.
Ungesema wewe umejisogeza pale kati.
Hapana.
Vyeupe, rangi kama hii nini?
Hajasema mwanangu, nikaushia.
Eh? Eh.
Ya, kaushie.
Kwa hiyo haijalishi mweupe mweusi, unapenda mahaga au unapenda viportable?
Eh. Ah, sio mwembamba, sio mnene.
Wa katikati.
Wa katikati.
Kama yule wako wa zamani yule ambaye mlipeleka na polisi au?
Inawezekana.
Okay. Katika vitu ambavyo vilinifanya nikuangalie kwa jicho jingine, kile ilikuwa ni kimojawapo. Unampelekaje dem polisi?
Ah, kwa situation ilikuwa imefikia, kwa hata ungelikuwa wewe lazima ungefanya vile. Sababu hatua ilikuwa imefikia pabaya, unajua. Na inamaanisha kwamba fujo zilikuwa ni nyingi, alafu hujui mwisho wake utakuwa ni lini.
Ukisema pabaya unamaanisha nini?
Unaona? Kwa njia rahisi yenyewe nikaona kikubwa kwanza wacha niwasiliane na familia yake.
Okay.
Bana huyu mtu naona bana anakuelekea sio kuzuri, afanye hivi, afanye hivi, anavamia, anafanya fujo hivyo. Sasa familia yake hata mwenyewe alisema bana weka mshtaki tu huyo mtu. Sababu si hata mwenyewe hayuko nyumbani. Sio wenyewe tunamtafuta. Kwa hata kwenda kumshtaki utakuwa umetusaidia na sisi pia.
Maskini. Du?
Ndio nikafanya hivyo.
Okay.
Kwa at least ilizaa matunda kwa sababu haikuwa fujo tena zilikoma. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni funzo.
Eh.
Afu la kisheria kabisa, smart.
Yeah.
Kama
Sababu unajua kuna sheria ambazo zinamlinda mwanamke, unajua. Wewe ukinifanyia ile fujo, mimi hata niki act kwa namna yote ile, ukienda kunishtaki mimi nakuwa niko matatizoni.
Sawa sawa.
Unaona?
Kweli.
Kwa ni bora ni report kile kitu ambacho unanifanyia kusudi mimi niwe katika nani safe side. Yeah.
Huwaga unapiga wanawake?
Hapana, sifanyi hivyo. Sifanyi hivyo, sijawahi kupiga.
Okay.
Eh. Sio wanawake tumia hata kupigana tuna mwanaume mwenzangu sijawahi kupigana.
Nasikia huwa hutumii kilevi chochote.
Yeah.
Lakini unapenda sana kina dada. Huo ndo ulevi wako. Is it true?
Hapana. Maneno tu hayo kwa sababu ni watu wameshachukulia kwamba kama mtu hutumii kilevi basi utakuwa ni mtu wa wanawake. Lakini hapana, ni imani tu za mtu kwamba unaweza kuwa hutumii kilevi na bado sio mtu wa wanawake.
Hata mimi hizo lawama zinanikutaga, hata mimi mwenyewe hivyo hivyo.
Sema utakuwa na upendo.
Huyu bwana hapigi pombe wala nini.
Ah?
Basi ya hizo lawama zinanikutaga sana. Mimi nashangaa.
Lakini we Muba mtoto wa toto, ukizungumzia masuala ya kupumzika bwana Muba unahusika sana pale.
Ah, kuna ushahidi gani bwana wewe?
Na hivi nasikia siku hizi unataka kujifunza kutengeneza nywele za style ya yule bwana anaotengeneza.
Sio kujifunza, ni vitu ambavyo unavijua, sema huwezi kwa kila kitu unataka ufanye wewe, vingine unawaachia wenzako.
Hii film nyumbani kimekuwa ni kitu ambacho Tumeanza kukikubali.
Yeah.
Mnatengeneza pesa sana. Tunakuona kwenye mabango, tunakuona kwenye film, uko busy, una ofisi yako, una magari yako, una Land Cruiser.
Umejuaje?
Si tunaambiwa bwana magazeti yetu yale.
Eh? Eh?
Alafu mnashindana na yule mwenzako. Nataka uniambie relationship yako ya wewe na Ray. Kwa sababu magazeti pengine hayatuambii ukweli.
Yeah. Yeah.
Is it true nyinyi ni maadui wakubwa?
Kwa sasa hivi mwanzoni naweza kusema mwanzoni tulikuwa ni marafiki wazuri sana. Unaona? Lakini msema kweli mpenzi wa Mungu, sasa hivi hatuko katika mahusiano mazuri sasa hivi.
Okay.
Yeah, tuko katika mahusiano mazuri.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kuna vitu ambavyo vinatokea unajua katikati yetu. Sijui ni kama labda saa ingine wanasema labda mafahali wawili wakae zizi moja, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea katikati yetu kwa na wakati huo tunashindwa kuvipatia masuluhisho, kwa kila mmoja anachukua 50 zake kwa kipindi.
Ina involve wanawake?
Hapana.
Ni kazi tu.
Yani mambo ya kazi.
Na ni kweli kwamba wewe ukinunua gari hili naye anataka kununua gari hilo hilo, wewe ukiwa una ofisi hapa naye atataka kuwa na ofisi sehemu hiyo hiyo, ama ni story tu tunapewa za juu kwa juu?
Kuna vitu ambavyo unakuta kama tuna, kwa sababu kipindi ambacho tuko sana karibu, ilikuwa mimi nikitaka kununua, mimi napenda gari fulani, unajua, kwa hiyo naomba iseme ile gari naipenda sana na nataka ninunue, ananiambia ah, sasa hata mimi ndio choice yangu ni kweli, yani wewe una mawazo kama ya kwangu. Basi unakuta kama kwa sababu mimi nakipenda nitanunua, na yeye anakuta naye atanunua kwa sababu anakipenda. Kwa unakuta wote tunagongana kwa hivyo hivyo, unaona.
Yeah.
Na sisi wote tumetokea Kaole tukiwa bado wasanii kwenye vikundi mle.
Okay.
Kwa kila mmoja alikuwa na yani tulikuwa tukikaa wote kwa tuna ndoto ambazo wote kwa tunazibuni pamoja. Labda nikikaa hivi income yangu ikiongezeka kidogo nataka nifanye hivi, ananiambia na mimi nataka nifanye hivi, na atasema nataka nifanye, na mimi naambia hilo nafikiri ni idea nzuri. Yeah. Kwa ndio maana unakuta kuna baadhi ya vitu vingine kama tunafanana vile.
Okay.
Yeah.
Sawa, watu wananunua film, wanaangalia, lakini tuna criticize pia.
Yeah. Yeah.
Tunasema film za kibongo hivi na hivi na hivi, lakini bado tunaangalia. Ni kama film za Kinigeria.
Yeah.
Tunasema Nigeria hivi hivi, lakini bado watu wanaangalia na tunaendelea kuangalia. Na hivi karibuni kwa kuna channel ya Kiswahili imezinduliwa kwenye umepewa kabisa nafasi yenu ya kushine. Kitu gani ambacho mnataka kufanya kubadilisha mawazo yetu sisi?
Kikubwa na mimi kwanza mimi nishukuru tasnia, wasanii na maproducer na directors wanajitahidi sana. Kikubwa ni kwamba support inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo kila maendeleo unayoona yanayowekwa na wasanii wa filamu ambayo yanayotokea katika tasnia ni jitihada za wasanii wenyewe. Ni jitihada za wasanii wenyewe. Lakini mimi nimekuwa Nigeria ambapo ni Nollywood, nimekuwa Ghana Gollywood, nimekuwa Hollywood.
Sasa.
Unaona serikali inawapa support kubwa sana. Haishi tu kuambia bana tengenezeni sinema zenye maadili, si nini tusiangalie, lakini pia wanawapa support sababu hao wasanii tayari wana makampuni yao na makampuni yanalipa kodi. Unaona? Kwa hiyo sasa support inatoka kwa serikali. Unajua? So unawakumbuka wasanii kwa kipindi fulani tu. Yeah.
Hapo kwenye
Sasa
Hold up, hold up.
Endelea kidogo.
kwa sisi tumejitahidi. Ukiangalia ukirudisha miaka 5 kurudi nyuma, tasnia ilikuwa kama hivi ilivyo leo hii.
Sure.
Unaona? Leo unapozungumzia ni rahisi hata kwa Nigeria akaniona mimi akanitambua, yule fulani bana yule kaka naomba yule. Lakini zamani haikuwa vile.
Wewe ni producer, una direct pia, una kampuni yako.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu mwisho wa siku kinakuja kwako wewe mwenyewe. Moja kati ya vitu ambavyo vinalalamikiwa ni wewe kufanya kila kitu, au sio wewe tu, mwingine yoyote.
Na mwingine.
Hiyo vipi?
Mimi sidhani kama ni tatizo kwa sababu tulikuwa tunaangalia hata muziki ya zamani kina Franco alikuwa anatunga nyimbo mwenyewe, anapiga gitaa mwenyewe na anaimba yeye mwenyewe. Na anatumbuiza yeye mwenyewe, mbona haikuwa tatizo? Unaona? Unaangalia vile vile, unaweza kumwangalia Alicia Keys ametunga yeye mwenyewe, anapiga piano yeye mwenyewe na anaimba yeye mwenyewe.
Sasa.
Kwa nini usimwambie, kwa nini usimpatie mtu mwingine akupigie na akaimba? The same way ilivyotokea hata kwa Denzel Washington, Mel Gibson wanafanya hivyo hivyo.
Ni mtu gani ambaye wakati unakuwa ulikuwa unatamani sana kukutana naye na ulivyokutana naye ilikuwaje hapa kwetu?
Hapa nyumbani mtu gani kwa kipindi nilikuwa natamani sana kukutana na Dr. Chen.
Okay.
Kipindi hicho yeye anaigiza, alikuwa shati yale ameshakuwa star. Sasa mimi ndio kama naanza, nilikuwa natamani sana kukutana naye. Na nilipokutana naye uzuri huwa mimi namwambia mtu kuna Dr.
Yeah.
Chen, kuna Mona Lisa, kuna watu ambao nilikuwa napenda kukutana nao, kuna JB. Nikawa nawaambia, na nafikiri hiyo kauli ambayo nawaambia kila siku nafikiri mpaka nawaboa. Kwamba mimi nilikuwa napenda sana kukutana na nyinyi.
Maskini.
Yaani nilikuwa naona na wish kwamba na mimi siku moja niwe kama nyinyi. Umeona? Yeah.
Kimaendeleo katika mzani Unafikiri ndoto zako zimepitiliza, zimepita ama bado unataka
I said ndoto zangu bado bado. Najua kuna watu wengine wanachukulia mimi kama role model wao na wengine wanapenda kuwa kama mimi, lakini mimi binafsi bado naona bado sijafika ninapopataka mimi.
Of course.
Unaona? Na sidhani kama itakuja nifike. Kwa sababu kila ninapofika nahisi kama hapa ni bado.
Unataka tena, unataka tena.
Nataka tena, nataka tena.
Kibongo bongo tunavyoishi na vile ambavyo tunaona kwenye sinema ni vitu tofauti. Mostly tukiona kwenye sinema watu wanakaa kwenye majumba makubwa. Umeshanielewa? Reality haiko hivyo. Na inategemea na story of course, lakini most of the time story zote zinakuwa zinapitia huko huko.
Yeah. Uko huko.
Wewe unafanya nini kubadilisha hiyo?
Wewe unafikiria majumba tunashutia wapi? Ghana, Nigeria. Tunashutia hapa hapa Tanzania.
Of course ni hapa, of course, but
Kwa hiyo ina maana kuna watu hapa hapa wanaishi hivi.
una akili sana. Una akili sana. Like still sio maisha hayo tu ambayo watu wanaishi, sio? Kuna maisha mengine tofauti kabisa.
Yaani kweli. Binafsi katika sinema zangu nimekuwa nikibadilisha. Mimi utanikuta kijijini, utanikuta mjini, utanikuta katika maisha ya kati, utanikuta mwanafunzi, utanikuta niko na watoto tunabishana nao, nasumbuana nao. Yeah. Kwa hiyo nimekuwa nikicheza kote kote. Kwa hiyo wapo wenye maisha ya kitajiri kama ambao tunawacheza, lakini pia wapo wenye maisha ya chini, unaona. Kwa kama msanii ama producer ni vyema katika kazi zako hata kwa mwaka kama umearrange kufanya labda kazi tano, basi ukabalance. Yaani usiwe na aina moja ya story au aina moja ya movie. Ni vyema. Hii nafikiri hata kwa msanii inakujenga na inakuonyesha kwamba wewe ni msanii ambaye umekamilika. Hutegemei character moja, bali sehemu zote unaingia. Na ndio siri ya kuwa mwigizaji. Kwa sababu mwigizaji huchagui character.
Sasa.
Unapangiwa, ukiingia kunafanya, ukiingia kunafanya. Ni the way unavyoweza kubadilika.
Hivi umepitia changamoto zipi yani mpaka umeweza kusimama mpaka hapo ulipofikia, yani kwamba kweli na hiyo confidence ambayo unajua una confidence sana, kitu ambacho nimekiona.
Unajua siku zote nilikuwa naamini tangu nasoma kwamba mtihani mgumu basi una makisio makubwa sana kufaulu. Kwa hivyo hivyo hata kwa mwanadamu unapopitia kashikashi nyingi nzito ndio ujue kwamba mafanikio yako mlangoni. Unaona? Sasa unapoona kashikashi zinakuwa nyingi ndio ongeza juhudi, ndio uone mafanikio karibu. Kwa hiyo kwa binafsi yani sababu nimekuwa katika sanaa hii kwa miaka huu mwaka wa 10 sasa. Na tangu nimekuwa sio maarufu si mwaka wa 7 si mwaka wa 8. Kwa hiyo ni vingi ambavyo nakumbana navyo, ni vingi mno. Unaona, siwezi kuvielezea hiki na hiki. Kuna vitu vya kifamilia, kuna vitu vya kijamii, kuna vitu vya vyombo vya habari, unaona, kuna vya kimaisha, unajua vya kimapenzi, unaona. Lakini vyote unavyokumbana navyo unamuomba vitu vingine, unaomba hekima kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nimepitia vingi. Kwa kupitia vingi na ukiniona wanasema ukisema ukiona manyoya nje ujue kuku ndani kachinjwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona nimefikia hapa, na maana nimevimudu vyote. Na vingine bado naendelea kujitahidi.
Kuna movie naziangaliaga, unajua nishaangalia movie kama nne ngapi hivi mpya mpya ambazo zimetoka karibu. Naona siku hizi tunaelekea kule, yani siku hizi yani hata mtu anaweza yani unamuona kabisa mtu alivyo nini, yani tumefikia level fulani kwamba kidogo kwenye maadili tumetoka.
Mnapigana denda kwenye sinema?
Amna, tupigane denda.
Ah, sasa hiyo acting gani rafiki yangu?
Hatupigane denda.
Yani kuna
Mama mate mate. Hebu tuweke tunapigana denda hapa kuka twende.
sikia.
Ah, Mungu.
Umesikia? Sikia nikwambie. Kuna mmoja huyu anakataa tu salama.
Lakini kapiga huyo.
Kafanya hicho kitu kabisa. Mimi yani naweza nikaitaja.
Katika movie, ngoja nikwambie, ngoja
Naweza nikaitaja hiyo movie.
Kausha, kausha.
unaweza kutaja.
Ya, ni movie yake mwenyewe.
Inaitwaje movie?
Oprah.
Oprah, ngoja nakuuliza kitu.
Yani kabisa nimemuona.
Hivi unapenda kudanganywa au unapenda kuambiwa ukweli?
Napenda kuambiwa
Unapenda kuambiwa ukweli.
Ukweli fresh.
ukweli.
Yeah.
Na vipi unapoangalia sinema afu ukagundua hapo amedanganya? Utaitazama ile sinema?
No good.
Kwa lazima hata kama nakudanganya nikuoneshe hii ni ukweli.
Kwa hiyo blaza denda ujala.
Hiyo siri inakuwa kwangu, siri tena.
Ah. Acting gani ya mama?
Ah, bana Sister Salama, yani ile bana, yani sio
Full kubambia ubwana.
Unajua kwenye maisha ya kawaida.
kubambia, yani mwenyewe anajua ndio maana anacheka.
Kwenye maisha ya kawaida kuna mzee mmoja hivi aliandika kitabu kwamba watu waigizaji huwaga maisha yao yote ni kuigiza, ni usanii usanii. Umesoma?
Hilo neno John una akili sana.
Yaani ni vipi wewe kwa upande wako?
Kwamba
Yaani waigizaji, watu ambao wameshazoea kuigiza, hata kwenye maisha ya kawaida,
Bado anaendelea
Anatia
yaani bado wanakuwa na
kuigiza.
usanii vile vile.
mambo mengi ya kuact.
mimi nashukuria mwigizaji ni mtu mwenye akili sana, watu 50, kwamba anajua leo ukija kunidanganya mimi wewe, hata kabla hujafika mwisho wa uongo wako najua wewe unanidanganya. Kwa sababu pengine unachonidanganya wewe nishakiigiza miaka kama movie kadhaa ishapita. Kwa hiyo kwa kuwa unakuja kunidanganya mimi nitakuakitia kukudanganya vile vile.
Sasa uone kama maisha yametoka kwenye movie yameingia kwenye maisha ya kawaida.
Unaona? Kwa hiyo ukija kiukweli nikikuangalia najua huu ni mkweli. Unaona? Kwa hiyo na mimi nitakuja katika ukweli. Na ndio maana mtu mwingine ananiambia mwigizaji ni vigumu sana kumdanganya mwigizaji. Sababu unajua huyu ananiaktia. Sababu mimi mwenyewe mwigizaji. Kwa hiyo unacho hiyo character unaoniaktia mimi nimeshaiact kwenye movie au nimeshaiandikia script. Kwa hiyo inakuwa si rahisi.
Pengine hiyo kauli yako inaweza kuwa ni ukweli. Sema wengine huwa wanaitumia vibaya. Mwingine anajua kama mwigizaji, kwa mfano unaweza kaenda hata madukani unanunua kitu fulani ukamuuliza kitu, wewe unaniaktia. Hiyo sio hivyo. Hapo ilikuwa inatumika sivyo.
Lazima
Unafanya nini? Sorry Muba, unafanya nini kurudisha kwenye jamii? Kwa sababu tunaamini unapiga hela za hatari wewe, kwa sababu kila kitu unafanya mwenyewe na madili nini, kung fu. Kwanza kabla sijaendelea, unajua kung fu ama ile ni acting?
Ya, najua.
Uko sawa yani?
Sio kihivyo lakini najua.
Uko fresh.
Yani sio kwamba unaweza ukaje kichwa kichwa huko.
Si nimekwambia jamaa shaanza yani.
Okay. So unafanya nini kurudisha kwa jamii?
Binafsi mimi ni balozi wa Oxfam. Oxfam kama unavyojua inahusika na kuondoa umaskini duniani. Kwa hiyo huwa nakuwa na project mbalimbali za kutembelea mikoani, hasa matatizo ya wananchi ambao katika maisha magumu sana.
Maisha magumu.
Project yangu ya mwisho ilikuwa nienda Kahama kule kuangalia kuna tatizo la njaa na kuangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia. Hilo nimelifanya pia, tumetembea, lakini pia alikuwepo mwigizaji kutoka Hollywood Kristin Davis, tulikuwa tuna program naye Morogoro kule kuangalia mashamba ambapo wanawake wanajibidisha katika kilimo lakini hawajapewa kipaumbele. Ndio maana kupitia Oxfam tulianzisha dile kwamba mama shujaa wa chakula. Ya, ili kuwasaidia. Lakini pia mimi binafsi huwa ninafanya hivyo. Kwa mfano kwa mwaka jana, lakini mwaka ambao nimefanya sana hata katika Red Ribbon, ukiangalia katika wale wazee wanaokaa kule Kigamboni, natoa chochote kile nilicho nacho. Tunagawana umaskini. Kwa hivyo nafanya pia.
That's nice, man. Okay.
Lazima
Napenda kufanya hivyo kwa sababu mimi sijazaliwa kwenye familia ya tajiri wala sijazaliwa kwenye familia maskini. Nimezaliwa kwenye familia ya kawaida tu ambao nayajua maisha yote. Unaona? Kwa hiyo napenda kusaidia kama mimi nilivyosaidiwa.
Unajua kucheza?
Kucheza?
Dancing. Can you dance?
Najua.
Mpaka chini mayenu, Chris Brown nini?
Zote zote kwa sababu hadi ngoma, kwa sababu wakati niko Kaole Sanaa Group ndio group ambayo nilianza kuigiza. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni sheria kwamba lazima kwanza wote mcheze ngoma, ngoma za asili. Kwa hiyo Sindimba, Mdumange zile, sijui Lingaka, zote tulikuwa tunacheza. Na kwa kuna kipindi cha music pia. Kwa hiyo lazima uimbe au dance.
Okay.
Ilikuwa ni lazima. Na kipindi kile nakumbuka kwa filamu ilikuwa bado hazijaanza. Kwa hiyo unataka angalau yani sanaa yako ionekane. Kwa hiyo lazima uzipitie zile sheria. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima udance. Kwa hiyo hilo swali lako ni kweli naweza.
Okay. Unasoma vitabu?
Sana. Ugonjwa wangu novels, yeah.
Okay. Huo utamaduni hatuna sisi. Utamaduni wa kusoma.
Ukitizama hata kuna baadhi ya movie zangu utaona kwamba nina apply sana vitabu. Ukiangalia Moses, ukiangalia Devil Kingdom nicheza na Ramsey Nouah, na apply sana vitabu, tena vitabu hivi vya ndani, unajua. Kwa hiyo na Karl Marx mimi wako hapa, na Plato amekaa hapa.
Mi sitaki kuamini, unajua Kanumba, mi sitaki kuamini katika movie zote ambazo unafanya wewe kuna yani zinakuwa zina urahisi.
Umetisha.
Lazima kuna movie kama sio mbili tatu hata nne tokeo umeanza kufanya zilishai kukusumbua sana katika utayarishaji na hutasahau hizo movie, au hata kama iko moja ni kama movie gani ambayo unajua kabisa yani au yani imekugharimu kiasi kwamba yani ushanielewa nadhani.
Yeah, movie ambayo imenigharimu na imenichukua muda, nafikiri almost imeshoot kwa mwezi mmoja, ni Devil Kingdom ndio shoot na Ramsey Nouah.
Umeifanyia yote hapa hapa.
Hapa hapa. Lakini maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana kwa sababu nilikuwa nazungumzia Secret Society, alafu nazungumzia watu wa theolojia pia, unaona? Watu yani nazungumzia vitu viwili. Hao wanaamini katika Mungu na wengine wanaamini katika Mungu. Na wao wanaamini katika Mungu wanaona mafanikio, na wanaamini katika Secret Society au katika ufalme wa kishetani umeona mafanikio. Kwa hiyo ilikuwa ni vile. Kwa hata preparation yake ilikuwa ni nzito. Kwanza nilihitaji msanii kutoka nje ambaye ni Ramsey. Kwa nikamshirikisha katika filamu, unaona. Lakini pia maandalizi yake, unajua unapoandaa kama ibada ya wenzetu wale, kwa lazima ifanane na ya kwao. Kwa lazima unahitaji holi kubwa, inahitaji unakuwa na wasanii karibia zaidi. Ile movie ilikuwa na wasanii zaidi ya 200. Unaona, extras ni wengi. Unaona, kwa hiyo lazima na kila extras lazima avae uniform ile ama ile joo, na ile joo ulipati bure. Kwa lazima ushone. Ile location lazima uitengeneze, kama uweke mishumaa miekundu utengeneze stage, uweke mvuke wa moshi, crew lazima yapo madol, crane, vile vitu lazima vitakuwa vile viwepo. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni moja kama nilivyokuambia wakati natengeneza ile, mimi sikuangalia faida. Inaangalia kwamba unatengeneza kitu ambacho hata kizazi, hata wanangu wakija watasema kweli hapa baba alifanya kazi.
Lakini ilifikia lengo, lakini ya gharama ambazo ulinani, yani hata kama haikulipa lakini
Yeah.
Lazima ilimlipa wewe, haijamlipa vipi huyu bwana?
gharama.
Ule mzigo ulitema.
Imenilipa haijanilipa isibaki siri yangu.
Anajua. Kitu gani maarufu kwako?
Kitu gani?
Maarufu kwako, yani kwa jinsi ambavyo ulivyo. Unafikiri sisi ni kitu gani ambacho tunakujua wewe zaidi ya, au wewe ambacho unaona ni maarufu? Nywele zako, kicheko chako, bodi yako, I say hicho kicheko noma.
Nafikiri kucheka kwangu kwa sababu
Yaani usingeniambia kicheko mimi ndo ningekwambia.
Nafikiri kucheka kwangu tu kinakuwa maarufu sana. Mtu mwingine anasikia wewe anacheka Kanumba.
Okay.
Sijui. Vingine ni watu wenyewe wenyewe, unajua kila mtu anakuwa na identity yake. Sasa sijui kama ndio hiyo. Wewe unaona nini?
Kicheko.
Kicheko. Mimi napenda sana kucheka.
Okay.
Yeah.
Kuna maswali fulani hivi waga ya kizushi wanasemaga, lakini mimi hilo swali najua litakuwa vigumu na sitaki unitajie wawili wala watatu, mmoja tu. Msanii gani wa Tanzania ambaye unamkubali wewe kwa upande wa wanawake? Yaani unasema kabisa huyu ni mtu, yaani wewe mwenyewe unamkubali.
Si moja tu, mimi wapo wengi na wakubali.
Mimi nataka mmoja sasa, ndio maana nimekwambia utasema wengi, lakini kwa haraka haraka najua wako wengi ambao ulikuwa nao kawaida, lakini kwa
Yeah.
Huoni kama utafanya wao wengine ambao hawajawataja
mmoja tu.
Ah, watafanya
Basi watatu.
Hapana.
vipi? Mmoja tu.
Wataelewa kwamba nimepewa nafasi ya mmoja.
Funguka.
Na kwa
Mmoja tu.
Funguka.
kuwa ni mmoja basi wajue kwamba nina wengi. Wa kwanza Mona Lisa.
Wa kwanza Mona Lisa.
Yeah, Mona Lisa.
Okay.
Yuko wapi yule?
Yupo, nimefanya ile project moja ya kimbele hivi Ghana.
Okay.
Yeah, wa kwanza Mona Lisa.
Watu wa West Africa wameanza kukubali unavyoona wewe
Inatosha basi.
Yeah, ile kwa sababu ile project kidogo ni ya ki-Hollywood ile.
Imeshatoka au bado?
Tumesha rekodi trailer, ndo tunaenda kurekodi na filamu mwezi wa 3.
Ah.
Na baadhi ya mastaa wa huko.
Okay. Kuna picha niliziona nafikiri mlienda kati ya Burundi au Rwanda. Watu wa kule wana appreciate sana.
Sana.
Nyumbani vipi Steve?
Nyumbani tuna tatizo. Yaani na hili tatizo kuna kipindi huwa naandika hata kwenye website yangu kwamba tusipoangalia huu utakuwa ni utamaduni wetu. Nyumbani tunapenda kuponda ponda sana.
Watu wana hate.
Tunapenda kuchukiana chukiana, hilo
Yani.
Ulienda Big Brother, watu wakasema vitu vingi sana kuhusu wewe.
tatizo. Unaona, Tazama hata Big Brother yani.
Mimi wallahi wa billahi niliangalia kila kitu. Na billahi wa rasuli sikusikia vitu ambavyo wao wamesema wewe umesema.
Yeah.
Kwamba sijui ime close.
Imeclose.
God damn it man.
Lakini ndo nakuja kwenye swali lako, unasema kwamba ni changamoto nyingi unazipitia.
Come on.
Kwa mpaka ukiona umesimama hivi na maana yote nimeyavuka na nimefaulu.
Kweli, unaona?
Kwa hiyo watu hapa nyumbani hatuna uzalendo. Yaani uzalendo upo kwa wachache sana. Na ndio maana unaweza kukuta mimi naweza nikatoka hapa nikaenda hata Kenya. Siku yangu nikaenda Kongo. Watu wakaomba autograph. Lakini hapa unaweza kupishana na watu.
Watu wanakutizama tu.
Kwa sababu labda wanakuona kila siku wanaona come on man.
Unakuona kila siku
Labda ukiwa airport mfano kama mara moja moja watu wale wanaotena watu tofauti wa hapa ndio wanakuona nani.
Hapa nyumbani bado kuna tatizo hilo. Na sio kwamba watizame sinema, na sio kwamba wakupende. Lakini naona kama vile akikwambia kama kakushobokea, kama kufagilia, kumbe ni kitu cha kawaida tu.
Of course. Ushawahi kuzaa hivi na dem?
Hapana, sina mtoto wa nje.
Kwa hiyo wewe unatumia condom wewe sana.
Kinga. Natumia.
Okay. Aina gani labda unapendaga?
Mbali mbali.
Jinsi ambavyo unaona wasichana ambao wanacheza movies, yeah? Kila siku wako kwenye magazeti, mara huyu kamchukulia huyu mwanamume, mara huyu kafanya hiki, mara huyu hampendi mwenzake. Nyinyi huwa mnajisikia vipi? Nyinyi kama makaka mnachukuliaje hilo swala?
Yaani nafikiri kati ya watu ambao wanaongoza kuwa shauri na kuwasema, mimi ndo naongoza. Nafikiri na nashukuru hata baadhi ya upande wa timu ya wanaume wa mastar wameongoza kwa kuambia hawa. Kwa sababu wanasema fikiri kabla ya kutenda ni kitu kizuri sana.
Wanawaharibia ujue.
Fikiri kabla ya kutenda. Unaona? Na kabla ya kuruka siku zote agana na nyonga. Bwana, napotaka kuingia hapa kwanza mniangalie kukoje, hii kabati ikoje, inakuwa vile, unaona. Lakini pia tuna namna yetu ya kusemana. Tungeacha ile kidogo kwamba tunatumia baadhi ya magazeti kama mahakama. Tunatumia ile kama mahakama, kimetokea kitu fulani basi wakiripoti kule.
Na unakuta kuna
Wakati kuna zipo njia sahihi za kuweza kushtaki. Yeah.
Kuna chama cha film inasemekana kwamba hamuendi sawa na nyinyi kama wasanii. Vipi hiyo?
Sidhani kama hicho chama tunakuwa hatuendi sawa na hicho chama. Ni kwamba uongozi uliokuwepo hususan rais ambaye ni rais ndio amekuwa haendi sawa na sisi kwa misingi ya kwamba tuliunda chama kusudi tuwe na sauti moja ya kutuunganisha pamoja, tuwe na sauti moja ya kuzungumza na serikali.
Na nyinyi?
Hatukuunda chama kwa misingi ya kutengana kwamba wale wanajifanya mastaa achane nao, hawa nyie underground hawezi kuwa hapa nao.
Majungu yani.
Msingi huo ulikuwa msingi wetu mama huo.
Kwa hiyo ndo hivyo ndo jinsi ilivyo.
Lakini pia tumeunda chama cha kuweza kutusaidia angalau tasnia ikakua hapo, kutoka hapa ilipo ikakua mbele. Lakini hatukuunda chama cha kuchochea sheria ngumu katika tasnia za kutuumiza sisi, ambapo kesho na kesho kutwa tasnia itakufa, ambapo sisi na waigizaji tutakula wapi?
Umeona? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunavipinga. Na mimi binafsi mwenyewe navipinga.
Rais mlimchagua nyinyi?
Alichaguliwa.
Na nyinyi?
Mimi sikuwepo. Na wengi wao kuwepo.
Okay, na wenzako.
Kwa hiyo unaona tu taarifa rais ni fulani. Kwa hiyo sitakiwi kulalamika juu ya hilo.
Okay. Haina noma. Mimi acha nikuache huyo jamaa endelee kunani. Alafu ukimaliza nitakupa ile swali story ya gitaa. Kwa sababu hiyo itakuwa history in the making. Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Wewe unaona sasa hivi nini, yani Kwaito imetawala sana Bongo, alafu mtu kama wewe unakaa mpaka miaka miwili mitatu utoe nyimbo. Alafu ni maneno fulani ya challenge kwa watu kama nyie wana hip hop legendary. Unajua wewe ni legendary kibongo, yani ni mtu ambaye mwana hip hop, yani mkongwe yani.
Bwana mkongwe huyo.
Kwa hiyo vitu kama hivi lazima vikuchome, ndio maana mimi nikasema lazima niweke challenge.
Kwa hiyo jamaa.
Lakini BBM is iko ina privacy zaidi.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.